Katika kusubiri majibu ya yale unayotaka Bwana akufanyie, ndani yake kuna kuumizwa. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaumizwa na mume, unaweza ukaumizwa na mke, unaweza ukaumizwa na mfanyabiashara mwenzio, unaweza ukaumizwa na mfanyakazi mwenzio, unaweza ukaumizwa na bosi. Bosi anaweza akaumizwa na wafanyakazi.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaumizwa na mzazi, unaweza ukaumizwa na mtoto, unaweza ukaumizwa na jirani.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaumizwa hata na baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba.
Hallelujah.
Mtu yeyote anaweza akakuumiza, hata mwanafunzi mwenzio anaweza akakuumiza. Kwa katika kusubiri majibu ya maombi yako kuna kuumizwa. Nani aliyekuumiza? Nani aliyekuumiza? Nani alijeruhi moyo wako? Nani? Kuna mtu alikudhulumu, amekuumiza. Kuna mtu hajakulipa deni, amekuumiza. Kuna mtu alikukataa, amekuumiza.
Amen.
Kuna mtu amekutenga, amekuumiza.
Amen.
Kuna mtu alikubeza, amekuumiza.
Amen.
Katika kusubiri majibu ya maombi kuna kuumizwa. Lakini pamoja na kuumizwa, piga hatua, nenda mbele, mwambie Yesu, nasonga mbele, wala sitarudi nyuma. Hakuna atakayenitoa katika mstari wako. Sema haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukiruhusu hatua zako zirudi nyuma kwa sababu ya maumivu, ni wewe umetaka kutokujibiwa maombi. Haleluya.
Amen.
Ukiruhusu hatua zikarudi nyuma namna hii, ni wewe umetaka kutokujibiwa maombi. Usiwe kama jongoo. Jongoo akiguswa tu anajikunja, anasikilizia, akiona kuko shwari anajinyoosha, anaenda tena mdogo mdogo. Akiguswa tena anajikunja. Atafika lini? Muulize jirani yako, utafika lini? Haleluya. Bwana asifiwe. Utafika lini? Hebu uwe mtu mwenye maamuzi ya kwenda mbele kama tai. Tai ukimpiga jiwe ndio umemfanya aende juu zaidi. Na wao wanapokudharau wakufanya uende juu zaidi. Wanapokupiga vita wakufanya uende juu zaidi. Wanapokubeza wakufanya uende juu zaidi. Usiruhusu mtu akakurudisha nyuma. Haleluya. Usije ukaruhusu hatua zako zikarudi nyuma. Biblia inasema hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Acha hatua zako ziongozwe na Bwana. Haleluya. Mimi huwezi kunirudisha nyuma eti. Ninasonga mbele tu. Nakutana na majaribu mengi mazito. Nakutana na vikwazo vingi. Nakutana na maumivu mengi. Lakini namwambia Ebeneza, upo utanisaidia. Simama unitetee katika jambo hili. Ni gumu peke yangu siwezi. Simama Yesu unishike mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kusubiri kuna maumivu. Isaya 54:6. Isaya 54:6, soma haraka. Nakaribia kumaliza, namaliza sasa hivi. Isaya 54:6. Aliyepata asome. Isaya 54 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, maana Bwana amekuita kama mke uliyeachwa
Bwana amekuita kama mke uliyeachwa
na kuhuzunishwa rohoni,
na kuhuzunishwa rohoni,
kama mke wakati wa ujana
kama mke wakati wa ujana
utupwapo, asema Mungu wako.
utupwapo. Yani fanya kama mke wakati wa ujana ulikuwa umechumbiwa, alafu mchumba akakutupa, maumivu yake unayajua.
Amina. Mstari wa 6.
Wa 6. Tayari eh? Haleluya. Ndio maana nasema kwenye kusubiri kuna maumivu. Kama mke aliyeachwa.
Amen.
Fikiria ukipewa talaka, ni maumivu ya aina gani yanapenya kwenye mifupa? Alafu upewe talaka hujaitarajia. Unaamka tu unapigwa talaka mezani, unaambiwa mama, safari njema. Unalia mpaka utumbo unatamani utokee nje. Haleluya.
Amen.
Maumivu ya kuachwa. Lakini anakuambia kama mke aliyeachwa wakati wa ujana, maumivu yale Bwana anasema.
Yeye ni msaada wako. Haleluya. Nani anaamini Bwana ni msaada wake? Piga makofi mengi kama unaamini Yesu ni msaada wako. Haleluya. Katika kusubiri kuna msongo wa mawazo. Katika kusubiri kuna msongo wa mawazo. Watu wengi wanapokuwa wanasubiri jambo fulani litokee, huwa kuna msongo wa mawazo wanakutana nao. Unapokuwa unasubiria, umewekeza milioni zako kwenye biashara, lazima ukutane na msongo wa mawazo, maana hujui zitarudi au la. Umewekeza pesa zako kwenye kazi yoyote, kwenye jambo lolote, unakutana na msongo wa mawazo, maana hujui zitarudi au la. Wengine unakutana na msongo wa mawazo, kuna kitu unakisubiri kwa hamu, umemwomba Bwana na unakitarajia, lakini unakuwa unawaza nitapata au sitapata, Mungu wangu sijui. Haleluya. Kwa katika kusubiri kuna msongo wa mawazo. Usipoweza kupambana na huo msongo wa mawazo, ndio pale unasikia mtu kapata pressure, kapata stroke, kadondoka tu, kafanya hivi tu. Msongo wa nini? Usiruhusu msongo wa mawazo. Utaushindaje msongo wa mawazo? Utaushinda kwa kusoma neno. Utaushinda kwa kuabudu. Utaushinda kwa kuimba nyimbo za ushindi. Haleluya. Huwezi kushinda msongo wa mawazo kwa kuinama. Hauwezi. Haleluya. Msongo wa mawazo unapokujaa, tafuta wimbo wa kumwabudu Bwana. Imba tu. Imba. Baba anapokuambia huyu naye unadhani utaweza, hicho unachokifanya wala hakitafanikiwa, hautaweza. Wewe imba ndani yako, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Huku watu wanakuambia huwezi, wewe unasema nafanya nini? Bado haujaweza wewe kwa majibu hayo. Watu wanapokuambia huwezi, wewe unasema unafanya nini? Yes, lazima useme naweza. Watu wanapokuambia utashinda, wewe unasema nitashinda. Wanapokuambia haufai, wewe unasema nafaa. Usiruhusu kulia na kusema wamesema sifai. Mwambie Yesu, wao wanasema sifai, ila mimi kwa ajili yako najiona nafaa. Haleluya. Msongo wa mawazo utaushinda kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kuimba nyimbo za ushindi. Namalizia. Haleluya. Katika kusubiri kuna kuonea watu wivu, na hapo ndipo wengi wanafeli. Katika kusubiri kuna kuonea watu nini? Hapo ndipo wengi wanafeli. Haleluya. Unasubiri, umepeleka mahitaji yako kwa Bwana. Baba, naomba unisaidie, natamani nijenge nyumba na mimi Baba nipate kuishi. Alafu unaona bado hujajibiwa, jirani yako ameinua mjengo. Hiyo ipo haipo? Baba, natamani niwe na biashara kubwa. Bado hujajibiwa, jirani yako anafungua bonge la biashara. Baba, natamani na mimi siku moja nitembelee gari au nitembelee pikipiki. Haujapata hata baskeli, jirani yako amenunua boxer. Haleluya. Jirani yako kanunua pikipiki, amenunua Fekon mpya, amekuwekea hapo. Kama Fekon aliyoninunulia kaka yangu fulani hapa. Haleluya. Alafu wewe unatoa macho. Ona sasa, mimi ninaomba lakini jamani, ninaomba hata sipokei, ninaomba hata sioni. Angalia mama nanili amepata, angalia baba nanili amejenga. Sasa wao wamejenga ili iweje? Haleluya. Kataa hiyo roho ya wivu kwa jina la Yesu. Usione kijicho kwa kuwa mwenzio amefanikiwa. Biblia Bwana asifiwe. Soma hiyo Mwanzo haraka.